So karibu, asanteni sana, asante sana, karibu sana ndugu yangu. Anasema anaitwa Samuel. Tuko hapa Tiret Resort Club hapa Eldoret, Uasin Gishu. Karibu na Uasin Gishu, lakini ni Nandi County. So habari yako? Kwa majina unasema yes, Masai Mara, Narok County.
Samuel kutoka Maasai Mara.
So hii place iko namna gani?
Hii place iko sawa kabisa. Nimekuwa hapa mwezi moja na naweza sema climate ya huku iko sawa, very friendly na usalama pia iko sawa kabisa.
Sasa hizi wewe unaendeleza tamaduni ya Kimasai.
Mimi naendeleza kitamaduni ya Kimasai kwa sababu wanasemanga mwacha mila ni mtumwa.
Mwacha mila ni mtumwa.
So mimi ninajigamba kuwa Masai na ndio maana najivunia kuwa Masai.
Yeah, unajivunia kuwa Masai na pia ni ishara kamili ya kuwa mwana Kenya.
Kabisa.
Yeah, hii ni tamaduni zetu ambazo tunazipenda na ni tamaduni ambazo tunazikuza katika jamii.
Najivunia kweli.
Yeah. Sasa hapa unaishi hapa ama unafanya kazi huku?
Mi ni mfanyikazi wa hapa, nafanya kazi hapa.
Ni vizuri kwa sababu tunajivunia pia kutembea sehemu hii. Sasa tuambie nini Wakenya, ukiangalia kamera yetu utawaambia nini?
Mi nawaambia Wakenya, karibuni Tiret Resort Riverside.
Yes. Yes.
Hapa ni mahali ambayo unaweza kuja ujivinjari, weekends, holidays, ukuja na watoto, usalama iko sawa. Sisi pia utatupata hapa, ukitaka kuadmire, kupiga picha na sisi tuko available.
Yes. Sasa rungu hii unaita namna gani?
Hii rungu inaitwa Esiere.
Esire. Inaitwa Esire.
Inaitwa Esiere.
Yeah, Esiere.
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 Hii sasa ni ile ya ile sasa mtu akichokozana pengine akitaka kuleta uhalifu, hii sasa ndio itamalizia yeye.
Ehe. Esiere inamaliza.
Lakini sasa ile kuna ile rungu ile ya black.
Yeah.
Hiyo sasa huwezi tumia kwa vita na huwezi shika hivi, unashika hivi. Kwa sababu hiyo ni ya usalama na amani.
Unashika usalama na amani. Na ya vita inashikwa vipi sasa kwa mfano?
Hii ya vita sasa unashika hivi.
Lakini wewe unashika yako hii ni ya usalama, ni ya amani.
Lakini sasa hii yangu ni ya usalama.
Ya usalama.
Hii yangu ni ya usalama.
Asante sana, mavazi yako pia mazuri.
Asante.
Naweza pata wapi chain kama hii?
Hii, ya hiyo unaweza pata. Sasa ambia tu bibi akushonee.
Okay. Okay, ni pesa kama ngapi hivi?
Hii kwa sababu unajua sasa inaenda kama venye mnaelewana na mtu. Hii unaweza hata kama rafiki yako unaweza hata kupea kama gift.
Lakini ni vyema ungekuja nazo ili uweze kuuza na
Wewe Taban. Hii sasa unajua nikienda nyumbani, juu naweza enda mid of December, nikuje Christmas naweza kuja nayo.
Lakini sasa kwa sababu hapa wageni waona wageni wanapenda sehemu hii, ni vizuri ukitembea nazo wakati mwingine unatuuzia.
Kweli, kweli. Kitu nimegundua kwamba watu wanapenda na nikienda tena nikirudi nitakuja nazo.
Asante sana kwa muda wako ndugu yangu. Hapa anaitwa Taban Kasmuel.
Yes.
Yes, Taban.
Thank you.
How are you?
Hey, I'm good.
Wewe ni wa kutoka kaunti gani?
Ni Azimio la Umoja.
Yeye anatoka kaunti ya Trans Nzoia.
Oh.
Kisumu.
Oh.
Kwa sasa ako Trans Nzoia, anatembea Kenya yote.
Okay.
Yeye ni mwalimu kule Trans Nzoia, shule ya Mtakatifu Teresa Bikhekhe.
Oh.
Tunakukaribisha huko pia uje uweze kuongelesha wasichana wetu waweze kupenda tamaduni.
Asante sana. Mimi nitakuja huko, nitakuja kuwatembea pia.
Yeah.
Nitakuja kuambia pia waende nao watembee, waende waone simba kwa sababu sisi na simba ni hivi.
Nyinyi na Simba ni hivi.
Sisi na simba ni hivi.
Asante sana, siku moja tutatembea kule Narok, manake tumeanza safari yetu.
Asante sana. Karibuni sana.
Tembea tujenge Kenya.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji, tutazidi kuwa pamoja. Nimekuwa wako Alex Mabuku. Asante.
Pamoja na Taban Kasmuel.
Asante.
Karibu sana.
Pamoja na Samuel Masai.
Samuel Masai.
Asante sana.
Sasa umenikumbusha tena Simba inaitwa Esire.
Esiere.
Asante.
Asante.
Thank you very much.